Ingilia kazi za watu. Acha shobo kwenye kazi za watu. Mimi nataka nimmalize, wewe unanikatisha katisha. Unaashwa eh? Chefu.
Leo nakuacha uende zako, ila ukijaribu tena kumzuru utaiona rangi yangu.
Usinitishe wewe. We mchumba tu, unifanyi lolote, Zuchu tu. Ovyo, komwe ka school basi. Mwangalie na mikopo yake ile. Kope kafagio la chooni. Bwege nini we? Untishi kwa lolote, we mchumba tu. Wewe utatishana na Jini Maimuna, sio mimi. Mimi kidume, huwezi kushindana na mimi. Bahati yako nimekuonea huruma kwa leo.
Mama, naumia. Mdogo wangu mama, mdogo wangu.
Dada, naomba hela kuna abiria nataka nikaongea.
Mama, haiwezekani mdogo wangu afe ghafla hivi.
Mwanangu, haya mambo sio ya kuzungumzia hapa, twende ndani mwanangu.
Haiwezekani mama. Ukakaidi atanitambua mimi ni nani. Nitamuua. Nitamuua kwa mikono yangu. Haiwezekani. Haiwezekani mimi mdogo wangu kwa ushirikina. Isitoshe, mali za baba zitazichukua. Mpaka mimi nasoma vyuo vya ovyo ovyo. Isitoshe, kasababisha sijahudhuria kwenye msiba mdogo wangu.
Najua una uchungu sana na mdogo wako sana, lakini hiki kisasi ni cha kwangu mimi na wewe. Tuhakikisha tunamwangamiza huyo Edi, tutampoteza kwenye uso wa dunia na mali zote tutazichukua, zitarudi mikononi mwetu. Sawa mwanangu? Karibu nyumbani binti yangu.
Mama, naumia mdogo wangu. Mdogo wangu mama. Mdogo wangu.
Zolelanga, ni mazoea, ni masihala, au hutaki kufanya kazi yangu kwa kuwa tunajuana sana? Maana sasa inaonekana kama ni mazoea fulani hivi. Gari yangu siku mbili gereji, siku mbili nyumbani, siku mbili gereji, siku mbili nyumbani. Na ukumbuke hii haili ugali, inakula pesa. Na kila nikija unaniambia oh, kuna kitu fulani kimepungua nanunua. Oh, kuna kitu fulani kimepungua nanunua. Oh, sijui kuna hela inahitajika nakupa. Hebu niweke wazi, kama gari imekushinda kuitengeneza, nihamishe nipeleke kwa fundi mwingine.
Hapana bosi wangu. Unajua mara kwanza wakati unalileta hili gari nilikuwa nadili na mfumo wa umeme. Lakini mfumo wa umeme mwenyewe unaona sasa alisumbua. Lakini nimeona hapa bosi wangu cha kupambania kwa umakini katika mfumo wa mafuta. Nadhani hiyo ukinipa muda kama kesho ukileta gari mida asubuhi mpaka jioni nitakuwa nimeelewa tatizo lipi linalosumbua. Lakini mfumo wa umeme nimemaliza, mwenyewe unashuhudia hiyo bosi wangu. Sitaki kazi tena, eh? Na mimi ndo ajira hii na miaka mingi.
Kwa hiyo issue unasema ni mfumo wa mafuta unaweza kuwa una shida, si ndio?
Yeah, maana kama mfumo wa umeme mwenyewe umeshuhudia. Sasa hivi mambo yote mazuri. Nadhani kwenye mfumo wa mafuta, lakini ili tupate uhakika zaidi ni gari kuniletea asubuhi. Maana mpaka jioni nitapata jibu.
Sawa, shuka. Maria, Maria dadangu za siku.
Nakuchukia. Unasikia? Nakuchukia kuliko kitu chochote hapa duniani. Hivi kaka Edi, nikuulize. Hivi ulizaliwa kwa ajili ya kutuletea gundu na nuksi kwenye familia yetu? Ha? Nisikufiche kaka. Natamani ufe hata sasa hivi, na ukifa nitachinja mbuzi, nitakunywa bia kusherehekea kifo chako. Na kuchukia.
Maria, kwa hiyo na wewe umeamua kabisa kurithi uadui wa mama yako. Hivi unadhani mimi sijui kwamba mama yako ndo aliyetuma majambazi kumuua mama yangu? Au unadhani kifo cha mamangu hakiniumi? Unahisi wewe tu ndo una mama, mimi sihitaji kuwa na mama? Mbona mimi sijawahi kukuweka kwenye uadui? Kwa sababu najua wewe hujashiriki kumuua mama yangu. Dhambi za mama yako haziwezi kuwa dhambi zako. Dhambi za mama yako zinabakia kuwa dhambi zake. Kwa nini unahisi vitu vya ajabu kama hivi? Halafu naomba nikwambie kitu dada. Mimi na wewe hatujachangia mama, ila baba yetu ni mmoja. Tulitakiwa tuishi kwa ushirikiano na kushikana, tusaidiane katika kila hali. Na kushangaa wewe kuhisi upumbavu kama
We tena ishia hapo hapo. Mimi sio ndugu yako, naelewa? Kuanzia sasa hivi mimi na wewe tuna uadui. Na ukifa naomba hata kaburi lako nitalijaza zege ambayo hata Yesu akija asikuone kwa haraka.
Najua utakuwa unajiuliza kwa nini nimerudi tena, lakini siku nilivyokuja sikuweza kutimiza lengo lililonileta hapa kwa sababu shemeji aliingilia kati.
Lakini kuna kitu nilikuwa nahitaji kukuambia. Unaweza ukaniona kama mimi ni chizi, lakini hicho kitu ninamaanisha. Naomba unielewe. Nilichogundua kwamba mume wangu anakupenda zaidi wewe kushinda mimi. Na vyote ulivyoniambia siku ile ndio nimevithibitisha mwenyewe kwa macho yangu. Hivyo basi, nilikuwa na ombi moja kwako. Naomba uwe unatoka na mume wangu kimapenzi.
Mume wako sitoweza. Na sio mume wako tu. Yaani sitokaa nije kutoka na mume wa mtu. Na sio mume wako tu. Sitoweza kutoka na mume wa mtu yoyote. Unavyoniona hapa, sijawahi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote yule. Si umenielewa? Na nina malengo makubwa sana. Unavyoniona hapa beki tatu, ndoto zangu hazijaishia hapa. Natakiwa nifanye mambo mengi makubwa. Kwa hiyo kutoka na mume wako halitowezekana.
Unaweza usinielewe au ukahisi labda nakutania, lakini ninachoongea ninamaanisha, au ukahisi labda nataka nikufanyie mchezo. Kitu ambacho nakiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Basi unanielewa? Najua kwa leo huwezi kunielewa, ila nilikuwa na ombi, baki nalo. Naomba ulifikirie kwa umakini, ujue namaanisha. Naomba nisaidie tu kwa hilo. Natumaini nikirudi tena nitapata majibu mazuri kutoka kwako.
Wewe Irene. Irene, kuna jambo gani la siri linaendelea kati yako wewe na Joshua? Unanificha? Kunificha ndo njia uliochagua, si ndio hivyo? Sasa ngoja nikwambie kitu. Hayo maradhi ambayo unayaficha, ambao unaona ndo njia nzuri ya kunificha na ndo njia uliochagua, endelea kuyaficha hivyo hivyo, yaendelee kujazana hivyo hivyo, ila yakishajazana sana, siku ikifika wakati wa kupasuka, yakapasuka, yakakushinda, usiniletee mimi tena. Utang'ang'ana nayo mwenyewe na utayatatua wewe mwenyewe, na usije ukanihusisha kwa jambo lolote lile. Unanielewa vizuri? Si umechagua kuficha? Na angalikuwa mimi nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Unajifanya wewe ni mjuaji. Ngoja nikwambie kitu. Hapa nasimama kama bosi wako, lakini kuna wakati nasimama kama kaka yako, kwa sababu najua maisha nilikokutoa, najua huna baba, huna mama, huna shangazi wala mjomba. Mimi nimesacrifice kukuchukua wewe, kukaa na wewe, nikubadilishie at least maisha. Nilikuwa nina ndugu ambao ningeweza kukaa nao, nilikuwa nina watu baki ambao ningeweza kuchukua nikakaa nao, ila nikakuchagua wewe kulingana na situation ya maisha uliyokuwa unapitia. Leo unataka kunificha vitu ambavyo naviona vinaenda kukuingiza shimoni. Una akili wewe? Unajielewa wewe? Eh? Na labda ngoja nikusaidie kitu ambacho wewe ukielewi. Naomba nikupe tabia za sisi wanaume. Sisi wanaume tuko hivi. Tukiwa tuna jambo letu tunalitaka, huwa tuko tayari tugaramike kwa gharama yoyote ile ili tuweze kutimiza tunachokihitaji. Huwa tuko tayari kushinda njaa, kulala njaa, ikiwezekana hata tutembee kwa miguu tumng'arishe yule tunayemhitaji. Na lengo letu likishatimia, basi huwezi kutuona. Sisi wanaume tuko hivi, tuko tayari kulala na mwanamke ambaye tumemuoa kwa ndoa na tumelipa mahari, tukamuwaza mwanamke aliyoko nje.
Kwa sababu tunamhitaji, tumemweka kwenye mawazo yetu. Siku tukimpata tutamtumia, kisha tutamuacha na tutarudi kwenye ndoa. Hizo ndio tabia za sisi wanaume. Sisi wanaume tukiona matiti yaliyosimama, matiti yaliyosimama, narudia kukwambia mdogo wangu, huwa tunakuwa kama mbwa ambao wameingia kwenye nyakati za kutaka kufanya mapenzi. Watafata, wataonekana kama hawana akili, ila siku wakikupata ndio utawagundua wana akili au hawana akili. Endelea kuficha hivyo hivyo, ndio njia uliochagua. Siku wakikupa mimba ndio utakapogundua dunia inatoka wapi na inaenda wapi. Ila kwa sasa utaendelea kujua kulingana na sayansi ilivyoelekeza kwamba dunia inajizungusha kwenye muhimili wake. Na siku watakapokubebesha mimba na kukuacha, ndipo utakapokujua kwamba dunia inatoka mashariki kwenda magharibi au inatoka magharibi kwenda kusini na inakuzunguka wewe na haijizungushi kwenye muhimili wake. Si ndio njia uliochagua? Si ndio mafanikio unayoyataka? Endelea kuyapambania. Na ninakwambia kitu kimoja ambacho ukijui. Mimi hapa nimesimama kwa nyakati hizi, hujui nani atatangulia na nani atabaki kati yangu mimi na wewe. Ni either mimi au wewe, kuna mmoja atatangulia. Nikitangulia mimi leo au kesho na hujatengeneza maisha yako, utateseka sana, tena sana, kwa sababu hakuna msingi wa maisha yako ulioujenga. Unaenda kujenga msingi wa kubeba waume za watu ukiwa na umri mdogo, na ninakuonea huruma, maisha yako yatakuwa mabaya, haijawahi kutokea. Endelea na maisha yako unayoyataka na kutazama.